Konde Village. Mwambie tu aulize kwa Harmonize atafika Salasala. Mambo ni moto, mambo ni mengi. Makuku. Haya inaitwa makuku.
Jinsi ilivyo laini nikata safi sana. Yaani chepesi.
Ha, mambo pambe, mambo ni aje, mambo ni shwari, na inaonekana kama vile huba ama kopa la Rushaynah limehamia kwake Konde Boy Harmonize. Na actually story ni nyingi mno kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kwamba saizi bibie Rushaynah ameamua kuhamishia akili yake huku kwa Konde Boy, maana ameonekana nyumbani kwa Harmonize kama hivyo unavyomuona anacheza mpira akienjoy na kavaria tisheti limeandikwa kabisa Konde Boy, na ni mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare hiyo moment akiwa nyumbani kwa Harmonize, jambo ambalo limeibua story ghafla ghafla kwenye mitandao ya kijamii na limeanza kusababisha story mob kwa social media, huku wengi wakihoji imekuwaje, mbona ghafla sana? Ukiacha hivyo pia baadhi ya mashabiki wamekwenda viral na kuanza kudai kwamba imekuwa hivi actually kwa sababu tu Haji Manara ana ukaribu sana na watu wengi wa WCB Wasafi, na toka sakata hili la Rushaynah kuachana na Haji Manara, design fulani kama watu wa huko Usafini walikuwa wakimkandia na kumwanika yeye kwa ubaya, so na yeye ameamua kuchagua upande wa hasimu mkubwa wa WCB Wasafi ili kuifanya hii vita izidi kunoga. Wengine wakisema Harmonize anapenda sana kusafiria upepo, so design fulani kama ameamua kindakindaki kumtumia Rushaynah ili na yeye aweze kukiki baada ya kiki yake na Feza Kessy ambaye walifanya video ya na ikazaniwa kwamba ni wapenzi wakatrendi mno mno kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiwa wanahoji itakuwaje kwa bibie Kajala. Lakini pia wengine wanasema Harmonize anapenda wanawake wenye maumbile makubwa. So kwa mwonekano wa Rushaynah, ukizingatia pia ni mtoto wa Kisukuma kama Kajala, ilikuwa obvious lazima angejaribu na yeye nafasi yake. Mengi yameibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya video ambayo ameishare Rushaynah kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikapelekea story mob kwa social media, ikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo muda ndio umekuwa hautoshi. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako, kitendo cha Rushaynah kuonekana nyumbani kwa Harmonize akiwa amevalia tisheti la Harmonize lililoandikwa Konde Boy, tena akienjoy na kufurahi, huku Harmonize akionekana kupikapika diko za hapa na pale, weka upande wako hili limekaaje? Maana kila mmoja anafunguka lake, wengine wakidai Harmonize kamlipa ili atembee na upepo wa kile kinachoendelea, huku wengine wakisema Rushaynah akachagua mwenyewe kuhamia upande huu baada ya kuona mumewe anautumia upande wa WCB Wasafi. Anyway, mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii na nitahitaji kusikia maoni yako kwenye yote haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwa social media. Lakini pia nataka nikuwekee video ya kile ambacho Haji Manara alikifunguka kwa Rushaynah lastly wakati wanaachana achana mara ya mwisho, na akamwambia anataka Femi na yeye hayupo hivyo na nini na nini. Kwa wale ambao mkupata bahati ya kusikia kile ambacho kilisemwa, nimewasogezea kwa mara nyingine muweze kusikia kila kitu ambacho Haji Manara alikifunguka kwa mkewe mdogo Rushaynah na kikazua gumzo mitandaoni.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako ni kwamba kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi.
Alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani. Basi ingekuja wenyewe, sio hii kwa sasa hivi ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwenda kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.